Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Rais Samia Suluhu Hassan amezungumza na viongozi wa dini mbalimbali kuhusu maendeleo ya nchi katika kikao kilichofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Miongoni mwa mambo yaliyojadili ni elimu, ambapo viongozi hao wamependekeza kuwepo kwa mjadala mpana kuhusu mfumo mpya utakaokidhi mahitaji ya sasa. Wamesema kuna umuhimu mkubwa wa elimu inayozalisha jamii ya wahitimu walioandaliwa kujiajiri badala ya kuajiriwa peke yake. Viongozi hao wameomba serikali tafakari uwezekano wa kufuta kodi ya mapato kwenye fedha zinazopatikana kama misaada ya hiari ya wanachama na wafadhili kwa ajili ya kuendesha huduma zisizo za kibiashara zikiwemo huduma za wajane na yatima. Pamoja na hayo, viongozi hao wamelipatia kipaumbele suala la uchafuzi wa mazingira, ambapo wametoa wito kwa serikali kuhamasisha upandaji miti ya asili badala ya miti na mbegu kutoka nje ambazo nazo zinahatarisha usalama wa afya za wananchi. Wakati huo, viongozi hao wa dini wametumia mkutano wao na Rais Samia Suluhu Hassan kuomba mamlaka husika kutumia busara ili kuangalia namna ya kumaliza kesi inayomkabili kiongozi wa Chadema Freeman MBOWE na wenzake.
Juu ya swala la MBOWE na wenzake na watu wa mfano huu. Huyu ndio katika ule ule mkono wako ni wako hata kama umepooza. Ushauri wangu kama walivyoshauri wenzangu, huruma zako zinahitajika zaidi, huruma zako zinahitajika zaidi, na sisi tunaona kwamba mama ni mwepesi wa huruma kuliko baba, na hili jambo nzito. Nadhani hikma na busara na huruma zijitokeze kuwahurumia hawa watu, waachiwe wawe huru bila sisi kuingilia katika maneno yetu mambo ya mahakama. Sisi tunazungumza na wewe kama rais. Waachiwe hawa watu wawe huru, halafu tuangalie katika kukosa kwao mara ya kwanza watatulia, wataelewa somo. Ukija kwa habari nyingine itakuwa ni habari nyingine, lakini kwa sasa tulikuwa tunaomba hawa watu huruma zako mama. Sisi kama viongozi wa dini tunaona hili jambo tulifikishe kwako, tukushauri, tukuombe pia kwamba wafanyie huruma. Huruma ni jambo la maana sana.
Jamii yetu kuna mambo yamekuwa yakiendelea, naomba nizungumzie moja kwa moja tu katika kesi ya ndugu yetu MBOWE. Katika muktadha wa hilo ambalo linaendelea, sitaki kuingilia muhimili wa sheria, lakini kuna busara inayosema kwamba sheria sio mwisho wa kufikiri. Kwa tafsiri hiyo, ningeshauri kwamba busara ya serikali yetu ione namna ya kulishughulikia ambayo italeta afya zaidi kwa mapenzi mapana ya taifa, hata kama sheria inazungumza kitu gani. Sisi viongozi wa dini tunasema hata kama ziko sheria za dini kwa tunasema usifanye hivi, usifanye hivi, lakini pia pamoja na sheria bado kuna busara ya toba na Mungu pia anaachilia msamaha. Kwa tungedhani pia basi kwa namna fulani ikionekana inafaa na kama kuna athari kubwa katika taifa, basi ifike mahali kama kiongozi wetu mkuu ulimalize kwa busara na hekima ambayo itafaa zaidi na kuleta afya kwa jamii ya Tanzania wote kwa pamoja.